E bwana mtazamaji wa MullahMedia, ni siku nyingine tena tumekutana kwenye kipindi chetu pendwa cha SANAA ni Kipaji. Leo bwana, katika pitapita tumekutana na jamaa mmoja hivi, kama unavyoona hapa, ni mtu wa mambo ya sanaa, mshikaji mjasiriamali, anajishughulisha, mchapakazi, kama unavyoona anaendelea na kazi yake hapa. Labda ajitambulishe mwenyewe kwa majina yake, anapatikana wapi uweze kumsikia.
Bwana, mimi kwa jina langu naitwa Mkumbo. Naweza nikasema mimi napatikana mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi, mji mdogo wa Mlowo. Napatikana mitaa ya sokoni kwenye dampo, kuna shule moja inaitwa EJ Bright Vision Academy. Hapo moja kwa moja unakuwa umenipata.
Aha, sawa brother. Wewe unajihusisha na mambo ya kuchora picha tu, mjieleze unahusika na mambo gani na mambo gani?
Ufumaji kama hivi, uchoraji, mazingaombwe, sarakasi, batiki kutengeneza, ni vitu vingi sana yani.
E bwana, hadi mazingombwe, hadi sarakasi utatuonesha bro.
Kila kitu. Sawa, wala usijali.
Aha, cha kufanya. Mfano mimi nimekuja na picha yangu kama hii. Labda nimekuja na picha yangu nataka unichore iwe kama hapa. Utanifanyia kwa bei gani?
Kwa picha yako kama hii nusu frame hii passport tunafanya shilingi 25,000.
25,000. Nakuwa mimi yule yule.
Wewe yule yule kabisa yani.
E bana, mtazamaji wa MullahMedia, SANAA ni Kipaji, kama unavyomuona mshikaji hapa, hana mambo mengi wala hana hata bei kubwa. Picha kama hii hapa, kama unavyoona vizuri kabisa, picha kama hii hapa unakuwa ni wewe kama ulivyo, 25,000. Blaza, hichi kipaji umesoma au ni umejifunzia mtaani?
Hiki kipaji bwana hiki naweza nikasema mtani mtani pita pita ile nimejifunza, lakini pia hata shuleni nimeingia kidogo.
Aha, kwa maana hiyo ni kipaji chako, si ndio?
Kawaida ni kipaji changu.
Kwa mfano kama mimi, labda kuna mtu yeyote mtazamaji wa MullahMedia anatamani kujifunza, gharama za kumfundisha zinakuwaje?
Gharama za kumfundisha sio shida, inategemea na yeye mwenyewe. Tunaangalia kwanza yeye, yani kiwango chake kikoje, yani na umakini wake ukoje. Hapo ni rahisi sana kumwambia bei.
Kwa hiyo brother, unataka kuniambia kwamba gharama za mafunzo zinategemeana na uelewa wa mtu.
Uelewa wa mtu kwamba anaieleweje sanaa na yeye mwenyewe anaichukulieje sanaa. Kwa hiyo tunaelewana kwenye upande wa bei.
Sasa brother, kawaida yetu sisi kama MullahMedia waga tunakuwa na ile kumchangamsha kidogo mtu, si ndio?
Ndio, ndio.
Nataka nikwambie kitu useme. Sema maneno 100 kwa wakati mmoja.
Maneno kwa wakati mmoja kwa wakati itakuwa ni ngumu kaka. Kila kitu chahitaji mazoezi kwanza.
Sema maneno 100 kwa wakati mmoja.
Maneno 100 kwa wakati mmoja.
Sema.
Ni ngumu sana. Maneno 100 kwa wakati mmoja.
Brother, ulisema una kipaji gani kingine?
Vipaji ninao ni vingi, ni vingi sana. Yaani kuna mazingaombwe haya, sarakasi, kujichoma moto bila kungua, kwa vitu kama hivyo hapo. Yaani vitu vingi sana.
Kwa hiyo tukitaka utuoneshe kidogo hapa utatuonesha?
Kwa saizi sitaweza kuonyesha. Yaani kila kitu chahitaji kwanza maandalizi. Nikishafanya maandalizi basi nipo tayari kuonyesha.
Labda kwa mfano kama kuna mtu, kuna mtazamaji hapo wa MullahMedia anataka kukuona, anataka kukupata, anakupataje?
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi kunipata sio kazi. Ukija mitaa hii hapa ya soko utanipata. Pia hata ingia tu Facebook ukitumia jina la Mkumbo utanikuta pia.
Instagram anatumia jina gani?
Natumia la Mkumbo hili hili.
MkumboArts.
MkumboArts moja kwa moja.
Mawasiliano yako labda?
Mawasiliano yangu ni 0758 19 40 58. Hapo umeisha hiyo.
Rudia tena.
0758 19 40 58.
Sawa. E bwana mtazamaji wa MullahMedia, huyu ni MkumboArts, anapatikana hapa hapa mjini kwetu. Ni mtu mwenye kipaji kikubwa sana cha uchoraji kama unavyoona picha zote hizi. Pia anahusika na mambo ya mazingaombwe kama alivyoongea mwenyewe, anahusika na mambo ya sarakasi.
Kama hiyo sarakasi, utengenezaji wa batiki.
Hey. Sawa. Basi tunashukuru kwa muda wako bro.
Nashukuru sana master, asante sana.
Tuko pamoja.
Asante sana. Karibuni tena jamani.
Asante. Mtazamaji wa MullahMedia, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili ufurahie na wenzako. Brother, hii inaenda nayo.
Hamna noma.